Last born.
Ya, niambie.
Bwana Max Nzengeli Day inatamatika, mechi 2 goli 10. Mchezo wa ligi mlishinda goli 10 na leo tena mnampiga mtu tena chuma 5. Kitu gani ambacho unasema?
Yes. Yes, ni mwendelezo wa Yanga Afrika. Unajua Yanga, tunaposema Yanga imejengwa, imeimarika, ni Yanga ambayo haimhitaji striker afunge magoli. Ni Yanga ambayo inamhitaji mchezaji kuwa kwenye nafasi kufunga magoli. Ndio kilichokuwa kinaendelea humu ndani ya uwanja wa Azam Complex Chamazi. Umeona once nafasi inatokea, mchezaji yoyote anafunga. Amefunga Max Nzengeli mpia magoli mawili katika siku yake. Tumeamua kuadhimisha siku yake na amemjua kutuheshimisha. Anafunga magoli mawili, ana assist moja sijui ni mbili zile. So inaonyesha ni Yanga ambayo wachezaji mentality zao zote ni kushinda magoli. Angalia assist, cross aliyotoa Nixon Clement Kibabage kwenda kwa Clement Mzize. Utajua Yanga ina wachezaji wa daraja gani. Unaweza kumchukulia Kibabage ni mchezaji poa, lakini angalia cross alivyoipeleka kwa Clement Mzize. Unaweza kusema ni mchezaji ambaye anacheza timu kubwa hapa Tanzania kwa miaka miwili mfululizo. Lakini ndio kwanza anaingia kwenye kikosoni Yanga ambayo imejengwa kuanzia waliokuwa benchi mpaka wanaopata nafasi za kucheza. Na Yanga hii tukiendelea hivi, kuna watu watasema Yanga tu tunapewa pointi 3 na magoli 3 kwenye ligi kuliko kucheza.
Max Nzengeli siku yake, kitu gani ambacho unaweza kusema kwa performance yake? Maana amefunga magoli 2 na assist 1.
Ya, ni mchezaji mkubwa. Unajua mchezaji mkubwa klabu inapoamua kukuheshimisha unatakiwa uijibu. Mara kibao tunaona Barcelona walikuwa wanamfanyia Lionel Messi sherehe kama hizi, the same to Manchester United walikuwa wanafanyia wachezaji wao na walikuwa wanapata magoli na wana assist katika michezo hiyo. Kwa hiyo unapomwona mtu kama Max Nzengeli, klabu imeamua kuweka siku yake na anatoa performance kiwanjani, ni jambo la kumshukuru Mungu. Sio kila mtu anaweza kufanya kama anachofanya Max Nzengeli mpia. Ukitaka kujua mpira mgumu, angalia anavyocheza Max Nzengeli mpia, afu kaangalie majirani zetu wanavyocheza Wilson Somba Onana.
Nane
Utajua ni wachezaji wawili tofauti. Max Nzengeli ukiambiwa ni mchezaji ambaye karibu miezi 6 hajacheza kaja kuanza kucheza Yanga Afrika, utashangaa. Ni mchezaji ambaye anatulia sana kwenye boksi, anajua kabisa nafasi iko, muda wa kufunga utafika na atafunga. Ndio Konikoni Master nafasi 2 anafunga moja, nafasi 3 anafunga magoli mawili.
Kon.
Angalia goli lake la leo, ni magoli ambayo anazidi kumuongezea fiziki, anazidi kumuongezea pia na mentality ya kushinda magoli mengine.
Mbona magoli yake kama ana tap into kwenye mstari anamalizia.
Ya, striker mzuri anajua kujiposition. Miaka kibao tunamwimba John Raphael Bocco. Bocco ana mpira wa kutisha. Unakuta Chama amefanya kazi kubwa, Bocco anamalizia. So ni aina ya mchezaji kama Konikoni, anajua kujiposition na atafunga magoli mengi. Ukijua kujiposition magoli obvious yanakuja tu. So Konikoni
Kon ni Bocco mpya.
ataendelea kufunga. Unajua kwa sababu gani? Atafunga kwa sababu Max anamwekea, Zouzoua anamwekea, Clement Kibabage anapiga makrosi ya viwango. Atafunga tu as long as ataaminiwa na mwalimu.
Mnakutana na El Merreikh sasa, ambaye miaka ya nyuma kipindi cha Manchi wameweza kuwasumbua sana.
Umesema miaka ya nyuma. Rivers United miaka ya nyuma ishawahi kutusumbua, alikuja akakutana na Yanga hii wakafa. The same to team nyingi tu last season kwenye Confederation zilishaitesa sana Yanga. USM Alger alishaitesa sana Yanga. Lakini angalia mpira tuliokuwa tumempigia. So to me hata wakija hao El Merreikh wanakuja kukutana na Yanga nyingine. Wao sawa wameshawahi kushinda ubingwa wa Caf, lakini wanakutana na Yanga ambayo last season imetoka kucheza finali ya Caf. So itakuwa ni mechi ngumu, lakini inshallah Yanga Afrika tutaenda kushinda kwa sababu kikosi tunacho, mwalimu tunayo, nia, kila kitu tunacho. Kwa hiyo mimi na imani ni mechi ambayo tunaweza kushinda goli 3 kule Rwanda kwa sababu wako kwenye neutral ground. Wakija hapa kwetu kama kawaida 5G.